Academic stagnancy. Academic stagnancy. Unakwama mahali pamoja kielimu. Ninaposema kukwama kimasomo simaanishi kuendelea na shule tu, lakini kuna watu ambao hakuna kitu kingine kipya wanaongezeanga maisha yao. Ni kile tu wanajua.
Aha. Mm.
Amen.
Amen.
Na wakija mahali watu wanafundishwa kuongeza kitu kingine mpya, unaona hawawezi kukubali hapo, wanaenda.
Aha.
Amen.
Amen.
Nikiuliza ni watu wangapi wanafanya biashara hapa, na niende nilete mwalimu mzuri wa biashara, niseme coming Saturday ama coming Sunday, leta mwalimu wa kufundisha watu jinsi ya kuanzisha biashara na 500 na uendelee kabisa, na niite watu, utaona watu wanakataa kukuja na wanakaa nyumbani na hakuna kitu huyo mtu anafanya. Amen.
Amen.
It is called academic stagnancy.
Aha.
Hapendi kujiongezea kitu ingine. Na unajua ukikosa kujiongezea elimu ingine katika maisha yako, hiyo inamaanisha kwamba miaka yako yote utakuwa hivyo.
Aha.
Kadri ya vile unajiongezea elimu ndivyo unasonga mbele kimaisha. Na unapoona mtu mwenye elimu unastahili kumkaribia akufundishe zaidi.
Amen. Aha. Amen.
Apigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Miaka yako sasa ile imefika, hiyo miaka 18, hiyo miaka 20 uko nayo, wakati wa mshene umekwisha.
Aha.
Unastahili kwenda kusoma kwa mtu.
Aha.
Unaangalia huyu nini anajua na mimi sijui, anakufundisha hiyo.
Aha. Ah.
Oh my God, are you here somebody?
Yes.
Ah, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Demons of academic stagnancy, be paralyzed in the name of Jesus.
Demons of academic stagnancy, be paralyzed. In the name of Jesus.
Be paralyzed in the name of Jesus.
Be paralyzed. In the name of Jesus.
Be paralyzed in the name of Jesus.
Be paralyzed. In the name of Jesus.
Demons of academic stagnancy, your time is up.
Demons of academic stagnancy, your time is up.
Catch fire.
Catch fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Dalili ingine ya mtu amefinyiliwa ni mtu ambaye anachukia maombi mengi ama maombi marefu.
Mm.
Hating long prayers.
Uh-huh.
Ukiona mtu anachukia maombi marefu, ndani yake kuna roho ya oppression.
Uh-huh. Uh-huh.
Kuna watu ambao they don't like long prayers mpaka wanashinda unaomba nini, na wanaweza kukuacha hapo na maombi.
Mm.
Kuna mahali nilienda kwa ango yangu kwenda kuwaombea. I mean, sikuwa naenda kuomba, lakini walijua mimi nimeokoka na mimi ni mchungaji. So wakilala, masaa ya kulala wakaitwa wote nyumba ya my grandfather, wakaitwa wote, na walipoitwa ango akasimama akasema, leo tunashukuru Mungu tuna kijana wa hii familia. I was a young man then. Na siku hizi anahubiri, tumeambiwa anahubiri sana. So tunataka aombe, lakini tunataka ajue kitu kimoja. Hapa kwa hii nyumba hatupendi maombi marefu.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Lakini ukipatiwa nafasi ya kuomba maombi, mtu akikuambia hivyo, akuambia hataki maombi marefu na upatiwe nafasi uombe, omba mpaka waende. Amen.
Amen.
Poya mpaka menoke. Amen.
Amen. Amen.
Sasa umeshaniambia hutaki maombi marefu, hiyo ni kumaanisha hutaki Mungu wangu.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Nakwambia niliomba, nikaomba, wakakula miayo wakakuta ni bure.
Uh-huh.
Na unajua mtu akitaka umalize maombi kuna vitu anafanya, unasikia ameangusha glass, anajaribu kukustua. Amen. Saa hiyo naomba, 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 naomba.
Amen.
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 Na kuombea kwa jina la Yesu.
Uh-huh.
Pokea roho ya maombi.
I receive.
Amen.
Amen.
So roho ya affliction inafanya mtu anachukia maombi marefu.